Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Kalima Story pamoja na OMMY DIMPOZ. OMMY DIMPOZ tunajua ameweza kuomba msamaha kwa Mama Dangote na kusema mama nisamee bana, nilikosea kama mtoto kwa sababu tumeishi na mama kama nimeishi naye mama muda mrefu, nilikuwa nampenda, alikuwa ananipenda, vitu kama vile. Kwa hiyo kama ujana tukajikuta naandika vitu ambavyo kiukweli kwa namna moja au nyingine naamini vilimkwaza mama, kwa hiyo naomba nisamee yaishe. Kwa maana yake watu wamempongeza sana kwa kile alichokifanya, wakisema kwamba huo ndo utu uzima, huo ndo ungwana, sababu umekuwa OMMY DIMPOZ kwa sababu wewe umeshusha kitu ambacho kwa moyoni kwenda kusumbua, umeamua kwamba msamaha. Hata kama mama asipokusamee basi wewe umeshamaliza na umeomba msamaha mbele za watu. Watu wengi wameweza kuona ile kwa ni interview na watu wameweza kuona kwamba unaomba msamaha kutoka moyoni. Kwa kama kweli uko unamaanisha kwa Mungu upo safi. Kwa hata kama mhusika mbona unaomba msamaha hata kusamee, lakini wewe umeshanawa. Sasa Kalima Story yeye amekuja kuposti hiyo interview ambayo ilikuwa anahojiwa na Wasafi na kuandika ujumbe mrefu sana. Kwa wale ambao hawajui kwamba yeye alifanyaga nini OMMY DIMPOZ mpaka anaomba msamaha kwa Mama Dangote. Kuna kipindi fulani kipindi ushikaji wao ulikufa, yani Diamond na OMMY DIMPOZ ushikaji ulikufa, na yeye OMMY DIMPOZ akawa anaonekana yupo na Alikiba. Alipokuwa na Alikiba kule, Diamond akaja akatoa ngoma inaitwa Fresh Remix, akiwa FDQ, Diamond pamoja na Rayvanny. Na kwenye ile ngoma aliimba kwamba mlitaka kiti nimewapa mpaka kitanda mkalale, vitu kama vile. Kwa maana yake alikuwa anamchamba, alikuwa anamponda Alikiba na akasema kwamba kunikompea mimi na Cinderella sio fresh, vitu kama vile, kwa sababu yeye yupo juu kuliko Alikiba. Cinderella ni wimbo wa Alikiba ambao alitoaga, ndio sema kwamba ndo albamu yake ya kwanza. Sasa OMMY DIMPOZ pia aliweza kuandika mambo mengi sana kuhusiana na Diamond, kwamba nakuita kwamba Diamond ni mtoto wake. Alijua kwamba mimi nilijua nimezaa simba kumbe nimezaa kimba. Kwamba asivi hadi Davido analalamika umemwimbia wimbo wa Eneka, ule wimbo fulani wa kitambo sana wa kama 2017 hivi 18 wa Diamond Platnumz ambao unaitwa Eneka. Kwa aliandika mambo mengi sana. Sasa ikaonekana yeye kumuita kwamba Diamond ni mtoto wake, yani OMMY DIMPOZ kwamba nilijua nimezaa simba kumbe nimezaa kimba. Alafu wakati huo aliposti picha kama amemshikilia Mama Dangote, kwa watu yani kabla kumshushia heshima maza kwamba yani unamaanisha mimi nilitembea na wewe ukamzaa Diamond, vitu kama vile. Kwa watu kipindi kile waliweza kureact sana, lakini ndio kwa ndo maisha. Sasa amejua kwamba ilikuwa ni ujana, ameamua kuja kuomba msamaha kwa Mama Dangote, amsamee kwa sababu alikosea. Sasa baada ya kuwa ameandika kusema hivyo kuomba msamaha, Kalima Story akaja akasema kwamba kwani imekuwaje tena? Kimemkuta nini huyu jamaa? Kwani kipindi kile chote hakujua alikuwa kama mama yake na au alikerwa na Diamond akajisahau akajikuta anamtukana hadi mama? Baada ya kusema vile, comment za watu zimekuwa nyingi sana. Huyu anasema kwamba kashaijua dini tayari na kwenye ujana na hisi kashaupita vizuri sana. Bro, Waislamu hawatakiwi kuishi wakiwa wamekasirikiana. Kwa hiyo wewe umefanya kitu kizuri sana kwamba msamaha. Anasema kwamba ukihiji unatakiwa uwe mtu mwema. Anasema kwamba kumbuka OMMY DIMPOZ ametoka hija huyo juzi, kwa hiyo ndio maana ameamua kuishi maisha hayo. Anasema kwamba kwa hiyo ameona yeye tu kakosea, alivyomwambia yeye mpunga, mbona hajasema kakosea huyo mtoto, kweli sio riziki. Akasema kwamba alafu sijui inakuwageje mtu anashindwa kusimama sehemu moja. Anasema kwamba amesha jamani, anasema kwamba ukienda hija lazima kuomba msamaha. Anasema kwamba kama Diamond kamsamehe Diva na kumwajiri, kwa nini Mama Dai asimsamehe? Mambo yakawa fresh, kila kitu kawa poa. Huyo akasema kwamba vita haichagui silaha, aitumia silaha ya kumtusi Mama Dangote, but now kaona alikosea na kaomba msamaha. Huyo anasema kwamba kuomba msamaha ni jambo jema sana. Huyo anasema kwamba dini muhimu sana na hapo anatubu. Huyo anasema kwamba dogo kamua amuuguze hivyo kwa sababu ameamua kumchagua Mungu. Huyo anasema kwamba OMMY DIMPOZ nasikia sasa hivi she swala tano safi sana, ila ubaki Team Kiba ukihama na kublock. Anasema kwamba tusubiri huu wimbo wa Ommy atakaotoa bila kiki tutasapoti. Unasema kwamba ipo siku na wewe utasamehewa. Unasema kwamba safi sana kwa kweli. Anasema kwamba umejisalimisha. Anasema punguza maneno mengi Kalima Story. Unasema kwamba katoka kuhiji huyo Maka. Unasema kwamba kafanana na Diamond kiukweli. Unasema kwamba uchawi upo. Leo huyu hapa katubu. Unasema kwamba fala kama Fala kama fala huyo. Alikiba akashajua mtu ni kazi, hawezi weka ushikaji naye. Kiba Adam Chomvu, sijaelewa namna gani. Anasema kwamba huyu nishamuona nahisi hawako sawa na Kiba, ndio maana ameamua kurudi kwa Mondi. Huyu anasema kwamba mbona kama wameulazimisha kuongelea hili swala. Anyway, kwa hiyo Diamond yeye ndo alikuwa sahihi kumtusi Ommy Dimpoz kuwa ana mambo yake. Okay. Anasema kwamba si alim, jamani. Anasema kwamba kaenda kufanya hija, kwa hiyo yuko sawa kabisa kutambua wapi alikosea. Akasema hiyo ni background. Anasema kwamba bado wewe Kalima Story, yeyote anemdhihaki Simba atakuja kukiri siku moja kwamba wewe Simba ni kiboko. Huyu anasema kwamba ina maana hujui kama katoka hija. Hongera Dimpoz kwa kuweza kuomba msamaha kwamba ukishatoka hija lazima kidogo ujiheshimu na uheshimu watu wakubwa na wadogo. Anasema kwamba Simba anawajibu kwa vitendo tu hata mkimtusi. Anasema kwamba ndoto labda inakaribia kufa, ila ukienda Maka ukirudi akili zinakurudi vizuri. Anasema kwamba okay. Anasema kwamba acheni maneno ya kinafiki. Ikiwa Mungu muumba ardhi na mbingu anasamehe, sembuse mama Dangote, acheni chochezi wajinga nyie. Anasema safi sana, mtu mzima umeshakuwa. Anasema kwamba mnaosema kahiji hija ipi hiyo? Mbona kaenda umra na sio hija? Anasema kwamba kumbuka ameenda umra, lazima aombe msamaha. Umra sio Wasafi ujue. Anasema kwamba anajisikia kuwashwa leo jamani. Anasema kwamba muungwana akikosea huchutama. Huyo ndo muungwana. Anasema kwamba huyu alienda kujitakasa umra. Kwa hiyo kidini yetu Kiislamu ni lazima uwatake radhi pia uliowakosea kwa namna yoyote ile. Tena ikiwa inatakiwa ufanye hivyo kabla ya kwenda, lakini hata hivyo pia sio mbaya. Unasema kwamba mtu akili kosa. Wanasema kwamba okay, hii ni show off. Wanasema kwamba too busy na saluti ya King Kiba, mtuache kidogo jamani. Wanasema kwamba Kalima Story kutoka kuhiji Maka lazima uondoe kinyongo na mtu wa kusamee wote. Wanasema kwamba vipi hayo masuala ya kuomba namba za jamani. Kwa hiyo watu wanasema kwamba ukitoka umra au ukitoka kuhiji lazima uombe msamaha kwa watu ambao wakosea ili kuweka nafsi yako safi na salama na uwe huru. Ni kitu kizuri sana. Kwa hata kama yule ambaye unamuomba msamaha akikaushia, sio kesi, wewe utakuwa umeshatimiza wajibu wako muomba msamaha. Kwa hiyo maisha yataendelea mengine kama kawaida. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo, sisi tutapita nayo. Na kwa wewe ambaye hujasubscribe kwenye channel yetu ya 2GETHER Online, unaweza kusubscribe kujihakikishia kabisa unakuwa unapata update zote ambazo tunakutana nazo kila siku.